Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani.
Nina matumaini kwamba mnatufuata kwa wakati huu, na wale mliofika msiondoke wala mkae, mchukue viti vyenu na mtupatie masikio, mniazie msikio nami niwazungumzie. Bila shaka jioni hii ya leo tutaingia katika uchambuzi na uchanganuzi wa mambo kadha wa kadha yanayojiri katika eneo letu, katika bara la Afrika, dunia nzima, lakini sana sana tutajikita katika Afrika Mashariki na ukipenda katika eneo la maziwa makuu ya Afrika ambapo ndilo eneo pia ambalo nchi yetu tukufu ya Rwanda imo, naita nchi tukufu.
Niko hewani tayari.
Oh, tuko hewani Bwana Osman Balala, hujambo?
Sijambo, sijambo mwenzangu mtangazaji.
Niko salama wala sina ubaya. Wewe tu tunipenda bwana, utupatie salama chungu nzima, umetuwekea nyingi sana kwa muda mrefu bila kusikia kutoka kwako. Naam, wanispata kaka? Kaka Osman, wow, connection imeenda chini. Tuone kama atarudi, kisha rudi ataingia hewani bila shaka. Naam, umerudi kaka Osman. Nilikuwa nimekupatia nafasi wasabahi wasikilizaji na watazamaji wa Radio Urumuri, kisha basi mkoko ndipo ualike maua, tuendelee na vipindi vyetu.
Bila shaka, bila shaka mwenzangu mtangazaji Bwana Fabian Mwito huko ulipo kwenye studio, nami nachukua fursa hii kuwasabahi wapenzi wasikilizaji wa Radio Urumuri, ni Radio Mwangaza, kwa wakati huu tunapoingia mezani kuwapakulia yale tulioandalia yakapikwa yakapikika. Nipo hewani mwenzangu mtangazaji wa lugha ya Kiswahili Osman Balala hapa Nairobi, Kenya.
Naam, Osman Balala, shukran. Mambo vipi humo mjini Nairobi? Najua wewe ni jogoo la mjini bwana, huwezi wika mashambani. Tuambie hali iko vipi? Joto, baridi, shibe, njaa au mambo iko vipi kwa jumla?
Na kwa kweli, kwa ufupi, jiji la Nairobi limetulia kwa siku hizi, limetulia kama mtungini, hali ni ati penginepo kwa kawaida na shughuli kama kawaida inaendelea vizuri, ingawaje pia hayakosi hapa na pale, lakini kwa ujumla hali ni shwari, shughuli kama kawaida, pita pita za hapa na pale, mambo ni shwari kwa ufupi. Mpaka saizi hakuja kuwa mchemko wote, ingawaje labda waweza tokea tokea ghafla ghafla, lakini kwa saa hizi tunakokuwa hapa jijini Nairobi mambo ni shwari kwa sala.
Naam, pengine tuambie hapo wiki zilizopita kulikuwepo na mhemuko wa maandamano nchini kote. Mambo vipi? Maandamano kaisha tulia au yanaendelea?
Naam, maandamano yalikuwepo na yalikuwa na sababu, ni kwa maandamano yalipokuwepo ni yalikuwa yanasababisha labda na ugumu wa maisha
Naam.
na wananchi walikuja wakatulia, mpaka sasa bado hawajatulia vile, ingawaje kidogo wanazidi kushinikiza. Ilikuwa mojawapo njia mojawapo ya kushinikiza serikali kama unavyofahamu ya kwamba iweze kurahisisha hali ngumu ya maisha, na inasikamana katika ule muktadha mzima wa vitengo vya sekta zote, yani ukizingatia swala na kusukumana kuwa na uzito fulani kutokana na nani ambaye Azimio, chama cha Azimio ambacho chama cha upinzani ndio kinajaribu kuchochea sasa na wananchi ili kwamba waweze kuweka taharuki yao na kuweka malalamiko yao kwamba hali ngumu ya maisha imekuwa na imelemea.
Mm.
Ndio kama vile unavyosema kila siku nasikia kinara wa upinzani anasema punda imetoka na mzigo. Sasa ndio kidogo ni mojawapo ya shinikizo ambayo ilikuwepo, na mpaka sasa bado kuna baadhi ya visababu ambavyo wamesema kwanza watulie kutokana na kwamba katika maandamano kutokea maafa na uharibifu mwingi. Basi katika ile hali ya kuomboleza wale waliofariki, waliopoteza uhai wao katika maandamano hayo, wakasema kwanza watulize kwa wakati huu wako na hali ya kuomboleza, yani tunasubiri labda watakapokuwa wamemaliza maombolezo yao labda watarudi, bado hatujui.
Naam, tumesikia kwamba habari zingine zikisema kwamba Rais William Ruto ameweza ametangaza kwamba alizungumza na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Kwako.
Unaweza kutusimulia machache kuhusu hayo yaliyozungumziwa nao?
Naam, kwa kweli leo tumejaribu kuyafuatilia ingawaje kidogo baadhi ya ngali kama siri, unajua umezungumza nyuma pazia kwa kuzungumza hadharani vile, ingawaje yeye mwenyewe rais wa taifa Bwana Ruto amekiri ya kwamba ameweza kuwasiliana na mwenzie kinara wa upinzani Bwana Raila, na wakazungumza na wakajadiliana yatakayokuja kuzungumziwa.
Mm. Mm-hmm. Naam.
Lakini kwa machache aliyotudonozea tu ni kwamba eti walikuwa wakimuuliza swali kuhusu ugumu wa maisha, naye kawaambia, kaweka wazi ya kwamba ugumu wa maisha na yaani kulainisha hali ya maisha hiyo katika project ya serikali. Kwa hivyo isiwe ndio sababu ya kuhamasisha watu ama kusababisha watu waingie barabarani na kuweka masufuria kichwani na nini.
Mm.
Eti hilo swala liko kwenye mpango ya ajenda ya serikali.
Mm.
Ndivyo hivyo rais wa taifa alivyotudonozea yani. Lakini mazungumzo yao yangine ni ya nyuma ya pazia, hatuwezi tukayajua mpaka sasa hivi, hatujui walizungumzia nini. Ingawaje watarajiwa, yani tunavyosikia kunatarajiwa wapatanishi watakaokuja kama vile wale wazee wa nafikiri mmoja tu ule alikuwa wa Nigeria Olusegun Obasanjo sijui na Mama Suluhu na sijui na wengine wengine, hao ndio tulio kudonozewa kwa juu, yani mengine hatujafahamu bado.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam, labda tuna matarajio kwamba mazungumzo yatakuwa na mwafaka na nchi iendelee na izidi kutulia. Kwa hivyo natumai kwamba utakuwa chonjo kuwafahamisha wasikilizaji wetu kwa yale yatakayojiri. Bwana Barara, kuna chochote la kuongeza juu ya hilo kuhusu Kenya ili tupate kuendelea?
La kuongeza tu ni kwamba kulikuwa na fununu ya kwamba kuna wakati rais wa Tanzania Mama Suluhu nasikia aliwahi kuja hapa kificho ficho kisirisiri kidogo, lakini tunapozidi kudadisi upande wa upinzani anasema ndiyo alikuwepo. Tunapodadisi zaidi serikali ya Ruto anasema hapana, hajafika hapa kidogo, kwa sababu hakuwa na mwaliko wa serikali. Sasa kidogo hilo ndio swali ambayo mpaka sasa inanongonezewa chini chini ya kwamba labda hata watakapokuja hadharani sasa katika mwaliko huyu, je, itakuwa na suluhisho, itakuwa na uzito fulani, kwa sababu aliyejaribu kuja kwa lengo la kuwapatanisha Mama Suluhu, nasikia kidogo kulikuwa na ati upande mmoja ukubaliana na yeye na upande mwingine unasikia ulikuwa umekubaliana na yeye. Sasa tunasubiri mpaka saa hizi ya kwamba labda utakuja kuwa suluhisho na ndilo ombi la Wakenya wote walio wengi, kwa sababu hii historia kwamba wakati wote wanakuwa wanaingia barabarani kufanya maandamano, kunatokea hasara nyingi sana ambayo si ile tena ambao wananchi inaonyesha picha ya kutetea wananchi, bali inaonyesha picha ya kuwaharibia zaidi. Katika ile wanasema ni maisha mazito.
Mm.
Sasa unajua wanapoingia barabarani kidogo kuna uharibifu, kuna hasara, kuna ile picha ya kusema kwamba wanatetea wananchi inakuwa haipo tena vile.
Ndiyo, ndiyo. Najua nafikiri pengine wajua Wakenya ninavyowajua ni kwamba wanapenda na kuijali nchi yao. Mwishowe watakuja kuelewana, watafute mwafaka, au sio?
Ndilo ombi la Wakenya wote, au ndilo ombi la sote kabisa tulioko hapa Kenya.
Mm. Naam. Shukrani kaka Osman Balala. Basi kwa wakati huu ningependa tuvuke tuingie bila kuenda mbali, tuende pale mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hebu tuanzie kwanza na hili jambo la mapigano ambayo yaliripotiwa kuwepo kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la Rwanda kulingana na tangazo la huyu anaitwaje huyu msemaji wa jeshi la DRC, Major General Sylvano Ekenge, tarehe 27 mwezi wa huu wa tunaomaliza, akatangaza kwamba
Wa saba.
hebu tuambie, kunayo labda wanahabari, wachangamuzi, kuna mambo walioyazungumza kuhusu swala hilo la mapigano katika safu za lugha ya Kiswahili ama kwingineko?
Naam, mwenzangu mtangazaji, kwa kweli taarifa tulizozipata ni kwamba kulikuwa na mkwaruzano na mgusano kidogo, waligusana kidogo, nasikia wapiganaji mapigano huko na ingawaje unavyofahamu panapotokea mapigano hivyo wanaumia sana ni wananchi. Tuliarifiwa kwamba kulipoteza maisha ya wananchi kadhaa, wananchi kadhaa walipoteza maisha na sababu ya mapigano hayo.
Mm-hmm.
Mpaka saizi wajua, upande mmoja unalalamika kwamba upande mwingine ndio ulikwenda kuwachokoza katika umewavamia kwenye maeneo yao waliokuwepo, basi katika ile ya kujilinda na kujaribu kujizuia, ndio pakatokea mabadilishano wa risasi.
Mm.
Na kweli kabisa kama vile ilivyosema msemaji wa jeshi, ni kweli kabisa mapigano yalitokea na kulipoteza maisha watu wengi sana maeneo yale, lakini mpaka saizi hatujakuja kusikia kwamba labda kuna upande wote ambao uliodai kushinda mwenzie, ama labda ingawaje tulisikia upande uliokuja kuchokoza mwenzie, lakini hatujasikia upande ambao ulikuja ulishinda mwenzie katika mapigano hayo. Na kama unavyojua maeneo yale kawaida huwa usalama huwa ni mchache zaidi, na wakati wote huwa panalipuka panatokea mapigano baina ya pande zote mbili.
Mm.
Na si ajabu pia unavyosikia vikundi vya wazalendo pia nasikia pia vilikuwa kama pia vilikuwa vimechangia pia katika hali ya kujaribu kuzuia na kusaidia jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika pia kukabiliana na wale wavamizi. Lakini mpaka saa hizi tunazungumza kwa siku ya hivi karibuni hatujasikia labda hapa itokea mapigano yote, ingawaje hatujui wakati wote anaweza katokea ama labda ametokea na hatujataarifiwa. Kwako mwenzangu.
Mm. Labda tumesikia kwamba unajua upande wa Rwanda hawajaweza kukiri kwamba wao walivuka mpaka, hawajakiri kabisa, isipokuwa tumepata tu habari kutoka Kongo na ingawa vyombo vingine visivyo ambavyo habari zingine zisizo rasmi ni kweli zinasema kwamba mapigano yamekuwepo na hata kuna majeruhi ya watu wanajeshi kutoka ya Rwanda. Hivi tunapozungumza kuna habari zinasema kwamba katika mji wa Gisenyi. Katika hospitali hiyo kuna majeruhi kulingana kwa mujibu wa redio moja ya kibinafsi ya nchini Rwanda. Na hebu tuseme wewe kwa upande wako ulisikia kwamba ni kama kumekufa watu wangapi ama majeruhi wangapi, iwapo kuna dukuduku zote zinazotoka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Naam, mpaka saizi kama nilivyokueleza hakuna wajua, kawaida upande wa jeshi huwa ni wanafanya siri kama ficho, lakini kwa upande wa raia waliofariki unasikia wanafika raia zaidi ya 25, 25, lakini hao ni raia. Hatujasikia upande wa jeshi ya Kongo waliopoteza maisha ama upande wa jeshi la wavamizi waliopoteza maisha, ingawa tulisikia kwamba kuna majeruhi, nao pia hatujaelezwa idadi ya majeshi waliojeruhiwa ama waliofariki, lakini idadi ya raia waliofariki tulielezwa kwamba ni zaidi ya 25, ingawaje mpaka saizi ni taarifa kama ulivyosema, taarifa hazijakuwa na uhakiki wote.
Naam. Naam. Mm.
Les forces armées
Naam. Mm. Ah, naam. Aha.
Na tusubiri labda kutokea mengine mapya ambayo tutakuja kutaarifiwa baadaye, tutakuja pia kuyatangazia wasikilizaji wetu, lakini ukweli ya kwamba ni ukweli ya kwamba mapigano yalikuwepo baina ya jeshi la DRC na wavamizi wale kutoka sehemu nyingine ya Rwanda.
Labda tusikize kidogo kwa muda mfupi alivyosema huyu Sylvain Ekenge
consécutivement à notre communication.
ambaye ni msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Consécutivement à notre communication du 19 juillet 2023 qui dénonçait les incursions annoncées de l'armée rwandaise sur les territoires congolais, les forces armées de la République démocratique du Congo portent à la connaissance de l'opinion nationale et internationale que les forces de défense du Rwanda, déterminées à entretenir
Kidogo tu.
Sina sauti tusikie,
l'insécurité au Nord Kivu, ont franchi ce jeudi 27
Oh, hausikii?
wala sisikii
juillet 2023 à 9h la frontière congolaise entre les bornes 13 et 17 pour acheminer leur renfort
Mhm. Sahii unasikia? Sahii unasikia?
chini zaidi, uko chini zaidi, naongeza volume yangu sisikie lakini
et continuer à déstabiliser et à violer intentionnellement l'intégrité territoriale de notre pays. À leur entrée, les militaires de l'armée rwandaise se sont arrogés le droit de chasser les paisibles populations congolaises de leur propre terre. Dans leur intervention, les éléments des forces armées de la République démocratique du Congo chargés de la sécurité des frontières dépêchés sur le lieu ont été attaqués par l'armée rwandaise.
Ni ndogo, acha imalizike tuone.
Les affrontements qui s'en sont suivis ont permis au FARDC de repousser les terroristes rwandais auteurs de cette provocation intolérable qui se sont repliés dans leur pays. Prenons à témoin, une fois de plus, la communauté nationale et internationale, les forces armées de la République démocratique du Congo vont désormais répondre vigoureusement au coup par coup et exercer le droit de
Kwa ufupi ni kwamba kwa ufupi unanipata Bwana Osman?
Nakupata 5 kwa 5.
Naam, kwa ufupi huyu msemaji wa jeshi la DRC Sylvain Ekenge anasema kwamba tarehe 27 majeshi ya Rwanda yaliwavamia, wakapigana, wakawarudisha nyuma. Anasema kwamba walikuwa wamekuja kusapoti, kutoa msaada kwa wale ambao wako humo. Bila shaka hata kama hakuwataja ni M23 alikuwa akisema, ama kama vile wanavyoita RDF, na akasema kwamba tumetoa tumeonyesha ulimwengu wote uwe mashahidi na jumuiya nzima kwamba hatutawaangalia tena, tutawajibu na kisha tuwafuate kwenye watakuwa wametoka.
Kwa hivyo hayo ndiyo yalikuwa yanazungumzwa na huyu msemaji wa jeshi la DRC Major General Sylvain Ekenge. Unafikiri kwamba ni kipi kinaweza kufuatia baada ya hii chokoza chokoza, Bwana Osmani?
Naam, hii chokoza chokoza na yenyewe itakuja kufuatia na kama unajua kama tulivyokuwa tumefikiria kitu ya kitambo sana, kila wakati
Mhm.
itakuja siku moja itakuja kutoa, itakuja kuleta madhara. Na kama ulivyokuwa utaratibu wa viongozi wa Jamhuri ya Kongo, wanajaribu kuweka vitu wazi na kupeana ushahidi,
Mhm. Mhm. Naam.
yani kuweka, yani kuonesha ulimwengu vile system yao ya diplomasia ilivyo. Hata unasikia Bwana Ekenge vilizungumza, alikuwa anaweka ushahidi na kuweka mpaka yani kuonesha ulimwengu kila kilichokuwa kikiendelea na ushahidi anawekea pale, vitu anaonyesha.
Mm.
Basi mwisho hiyo chokoza chokoza unavyosema mwenzangu mtangazaji, iko siku itakuja kutoa moto ambao utakuja kuwa mgumu kuzimwa.
Mm.
Na kawaida waona cha demokrasia ya Kongo huwa inachokoza, inatulia, inachokoza, inarudisha nyuma, inachokoza, inajiziwia, inaziwia, lakini kwa siku labda itakuja kusema sasa enough is enough, imefika kooni.
Mm. Naam.
Labda matokeo yake itakuja kuathiri maeneo yote ya Afrika ya Kati na Mashariki nafikiri, kwa sababu inapozidi zaidi itakuja kuwa zaidi ya zaidi.
Naam. Umezungumzia kuhusu swala la wale wapiganaji ambao wanajulikana kama Wazalendo, ambao ni wanamgambo waliojihami lakini wanaoegamia kwenye upande wa serikali ya Kinshasa, kwamba wamekuwa hivi karibuni ama wakati huu wakiwa ndio wako active sana kwa mapigano kwenye uwanja wa vita wakipigana na M23. Labda kwa kuwa najua unazungumza sana kulingana na habari ulizokuwa ukitupasha kwamba hao na hatusikizi kwa wakati huu ikisemekana kwamba jeshi la FARDC linapigana na M23 ila tu ni hivyo kumbi la wazalendo. Hali iko vipi? Ni nani unavyosikiza aliye na ukwasi mkubwa? Je, ni hilo kundi la wazalendo au ni M23 kulingana na habari zinazotoka huko mashariki mwa DRC?
Kwa kweli kulingana na tunavyozipata taarifa ni kwamba M23 ndio ina ukwasi mkubwa, ingawaje hao wazalendo nao kidogo walikuja na mvuduko ulio juu zaidi, lakini sasa kutokana na siasa haswa kama vile wanavyosema wenyewe, taarifa za kutoka kabisa kwenye ngome yao wazalendo zinatuarifu ya kwamba kuna mchezo uliomo katika taifa lile la Jamhuri la Kongo, kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao kidogo hawakubaliani kidogo na msimamo ama na ushikamano wa kikosi hicho cha wazalendo pamoja na jeshi la taifa, ili kushikamana kuweza kupigana kwa pamoja, bega kwa bega, ili waweze kupiganisha mvamizi, kwa sababu unasikia kuna siasa chafu za wale wanasema wapenyezi, sijui wapenyezi, wao wanajaribu kuzimazima, kuwavunja nguvu, kuwakata yani kuwavunja nguvu wale wazalendo wale, ule mshtuko ule ile kishindo walikuwa walikuja nacho, ile wanapigana na hiyo mvamizi kidogo kikakuja kikapungua pungua, wakapunguza.
Mm, mm, mhm, mhm, mhm. Naam.
Hadi sasa tulivyozungumza, kuna taarifa tumezipata kwamba kuna baadhi ya naam, kuna baadhi ya vifaa ambao wanawakazia mpaka saizi kama vile chakula na nini, inafanya kidogo nguvu zao zinapungua kabisa kwa kuweza kukabiliana na kufanya kazi iliyowaleta sehemu ile.
Mm, naam.
Hii gazeti ya leo
Naam.
Na hebu tuseme hawajiulizi, watu wengi hapa nje wanajiuliza kwa nini kwa sasa haisikiki hivyo vifaa ambavyo DRC iliagiza kutoka China, Urusi, havitumiki kama ilivyokuwa hapo awali, vita vilipokuwa vikianza. Watu kutoka mashariki mwa Kongo wao wanachukua vipi hali kama hiyo?
Na kwa kweli hilo swali pia nzuri, na sisi pia tuliwahi kuliuliza hivyo, kulifuatilia hivyo, si hata vifaa peke yake, hata kuna vijana wengi sana waliojiunga na waliojitolea kujiunga na jeshi, lakini mpaka sasa hatujasikia kwamba waliletwa kwenye uwanja wa kutetea walichoendea. Mpaka si vifaa peke yake, hata vifaa vyenyewe tuliulizia, wakasema vilikuwepo, lakini sasa kama tunavyoelezwa kwamba kuna siasa, kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanajaribu kugawanya, kama vile wana Sud Kivu wanavyosema kwamba ule mkoa wao wameutenga, na wanashindwa kuelewa vifaa vilivyonunuliwa na serikali, vijana waliojitolea kuingia kwa hiari katika serikali ili waje kutetea maeneo yao, lakini mpaka saa hizi hawajaona chochote kile. Lakini unapofuatilia unasikia huko Kinshasa kuna watu wanacheza siasa mbaya ambayo inaziwia hivyo vifaa visifanye kazi yake, na vipo lakini hawataki yani ni kama wanaweka vikwazo fulani, vikwazo kidogo kusema visije vikafanya kazi iliyoileta, kama vile wale vijana hawajasikia hawajatumwa kwenye uwanja wa mapambano ili waje kupambana na mwasi, na ili hali ndicho kilikuwa kimewapeleka huko kama walivyojitolea wao wenyewe. Mpaka saa hizi kuna baadhi ya vizingiti, yani kuna baadhi ya watu ambao wanaweka vizingiti katika sijui kama labda ni kwa manufaa yao, labda kuna wale ambao wanafaidikia katika huu mapigano yanayotokea huko, ama labda kuna wale ambao wanalenga wako na ule bado na ile malengo ya kusema hayo maeneo yatekwe nyara ama yashikwe na vikosi vya wavamizi.
Naam.
Mpaka saizi nasikia kuna baadhi ya siasa mbaya ambao kuna bado wanacheza bado siasa mbaya kuzuia ya kufanya ile nguvu na kishindo ambacho kilichokuwa kimejiandaa kupambana na wavamizi kipoe, kitulie, kiwe hafifu yani. Ndio maana unaona saa zingine vijana wazalendo wanajitokeza, wanajaribu kujitokeza, lakini bado kuna baadhi ya vigogo katika serikali ya Kinshasa labda wanazidi kuweka vikwazo, wanazidi kuwawekea ugumu wa badala ya kurahisisha shughuli iliyoko ya kusema wakabiliane, bali wanashangaa kuona kwamba bado serikali inazidi kuagiza vikosi kutoka nje vinakuja kusaidia na havifanyi kazi yote.
Lakini pengine si unajua serikali huenda ina mikakati yake na kudhibiti silaha ili zisisambae sana, wasitumie hao, wajua hao ni watu ambao hawajapata kosi vizuri, ni watu tu waliojitokeza kwa ajili ya kulinda nchi yao ili hivi vikosi vya M23 visienee kote, lakini hawajakuwa na mafunzo kabambe ya kijeshi yanayowawezesha kutumia silaha kama wanajeshi wa kawaida. Nafikiri inaweza hiyo kuwa ndiyo sababu, Bwana Balala, hawajapewa vifaa vyote.
Naam, labda inaweza kuwa mojawapo ya sababu, lakini nao pia wanaswali wanajiuliza katika hayo majeshi vikosi huku vinaitwa kutoka nje kuja kusaidia, mbona pasije ndani wale wenye ujuzi wale wa kuwafunza sasa nao hao wazalendo wapatie elimu na ujuzi wa kutumia vifaa hivyo, kama vile wamejitokeza kulinda taifa lao.
Naam.
Okay, nyinyi vifaa vimekuja, mnajitokeza kulinda taifa yenu, lakini hamjui kuvitumia. Basi tumewatumia maspecialist wale wenye ujuzi waje kuwafunza namna ya kuvitumia ili muweze kulinda taifa hilo. Lakini si hivyo, wao wanaokuja ni kuja tu hapo.
Naam.
Nasikia wana kuna taarifa nyingi tunasikia kwamba walikuja kama hivi, tunasikia kuna hoteli walichukua, wachukulia hoteli kubwa kubwa kalikali, lakini wananchi wenyewe hawaoni faida ya hao watu wanaokuja kuitwa, wanakuja wanaitwa kuja kusaidia, hawaoni faida yao, wanakuja kuwaweka mahotelini.
Wanatoka mahotelini wakienda kutembea kwa patroli mabarabarani, lakini mwasi anapotega anapovamia hawasaidi chochote.
Vile vile kulikuwa na sijui kama ni fununu ama ni habari za ukweli zimeenea kwenye vyombo vya habari haswa vya kibinafsi kwamba kuna ujio wa wanajeshi wa kikosi cha takriban wanajeshi 600 kutoka jumuiya ya SADC. Una habari kuhusu hiyo?
Na habari zetu tumezipata pia ya kwamba kimekuja nacho pia, ndo wananchi wanatarajia, wanauliza swali, kitakuja kiwe kama kikosi kilichokuwapo cha Afrika Mashariki ama cho kitakuja tofauti ipi?
Mhm.
Na kama tunavyofahamu ya kwamba kabla walikuwa wasema ni kwamba vikosi viwili vya miungano miwili tofauti haviwezi vikakutania sehemu moja. Sasa ndio kidogo kuna hatihati vitakavyofanya kazi pamoja, vitakavyoshirikiana katika kufanya kazi, ama baadhi ya wananchi walishindwa kuelewa itachezwa vipi hapo, kwa sababu ilikuwa inatarajiwa kwamba kikosi kwanza cha Afrika Mashariki kitaondoka kiachie nafasi kikosi cha SADC kilichowasili, lakini bado cha umoja cha Afrika Mashariki bado kiko hapo.
Mhm.
Kikosi cha SADC pia kimekuja, kiko mahali, ndio kiko maeneo fulani, maeneo yake, lakini
Inasemekana kwamba huenda muda wao wa kikosi cha Afrika Mashariki cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kiko pale mpaka Septemba labda.
naam.
Naam, naam, endelea. Ah, okay. Uko aha, endelea kaka.
Sasa kazi watakavyofanya kazi, kikosi cha SADC kitafanya kazi vipi?
Mhm.
Ni yani kikosi cha Afrika Mashariki bado kiko hapo, kimetulia, kikosi cha Afrika Mashariki kimetulia na kikosi cha SADC kimefika.
Mm.
Watafanya kazi vipi pamoja, ama ni kikosi kimoja kimoja kitakuwa kinakwenda kwa wakati wake? Ndio bado swali tuliloulizwa pia na wananchi hapo, pia wameshindwa kuelewa hivi.
Mm. Mm. Nafikiri hilo ni jambo linazidi kuwaweka wananchi wa pale mashariki mwa DRC kuwa katika hali ya sintofahamu ya atiati. Lakini naam, jambo lingine kwamba leo habari zimepatikana tangu jana kwamba kuna wa Jumuiya ya Ulaya imechukulia vikwazo baadhi ya wanajeshi, wanasema takriban 9 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wa Rwanda. Unayo habari hii ndugu?
Na habari tumezipata, lakini kwa juu juu hatujafahamu mpaka sasa hivi ni kina nani, ama ni wanajeshi wa cheo kipi, ama ni wa kutoka katika upande upi wa kijeshi, kama ni wa polisi yani, ama ni wale majeshi wenyewe kupigana kwenye uwanja wa mapigano.
Mm.
Hatujafahamu ni katika kikosi kipi ama ni kina nani, lakini taarifa tumezipata tayari, tumezipata kwamba kuna wale wamewekwa vikwazo.
Oh.
Tunasubiri basi tuone, labda tutakuja kufahamishwa ni kina nani na wao katika upande upi wa kijeshi, kama ni wale wa kiusalama ama ni wale kwenye mapambano.
Mm. Hapa
Maana vitu vingine wao.
niko na gazeti la Radio Okapi. Radio Okapi ni okapinews.net, ni radio ya Umoja wa Mataifa ile ya MONUSCO iko pale.
Naam.
Wametangaza hapa kwamba nikisoma katika lugha ya Kiswahili, no, iko katika lugha ya Kifaransa hapa naandika kwamba Wakongomani 9 na Wanyarwanda wamewekwa kwenye orodha ya watu waliochukuliwa vikwazo na shirika la Umoja wa Mataifa. Wanaotufuata wanaweza kuona baadhi ya picha, na hii iliandikwa leo tarehe 30 Julai mwaka 2023.
Wanasema kwamba wanamgambo wa M23 na pamoja na makundi mengine yaliyo na silaha, lakini pia FARDC ambalo ni jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la Rwanda, pia nao wameshutumiwa kuwa wameenda wakichochea uhasama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuwa wao ndio wahusika wakuu wa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Nikiendelea nasema kwamba kwa mujibu wa Bernard Byamungu, kulingana na Bernard Byamungu ambaye ndiye kamanda wa operation ya pili ya M23, habari kutoka shirika la Umoja wa Ulaya, Brussels, Ubelgiji, anasema kwamba hili shirika linalenga kundi la M23. So kwa hivyo hawa ni sio hii sio uvumi kwamba imeandikwa na imethibitishwa. Hebu tuone kwamba kwa mfano wanasema kwamba lakini pia kwa mujibu wa Munyarwanda mmoja Jean Pierre Niragire, Jean Pierre Niragire ambaye ndiye amehusika kama ndiye kiongozi wa Rwanda Defense Forces, ambalo kundi lililoko katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia ambalo linashutumiwa kupatia misaada ya kijeshi kundi hilo la M23. Huyo Jean Pierre Niragire kapiteni yumo katika, ni Mnyarwanda, yumo katika orodha hiyo. Yeye anashtakiwa kwamba ni yeye anahusika na kuwasaidia M23 na kikosi chake. Inasemekana kwamba yeye ndiye kamanda wa kikosi maalum cha jeshi la Rwanda ambaye kina operate DRC. Vile vile pia kuna Wakongomani ambao wanatajwa. Kuna vile vile wengine kutoka makundi mengine yaliyo na silaha yanayopigania mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile Colonel Simon Tokolonga. Colonel Simon Tokolonga huyu ni mwanajeshi wa FARDC ambaye yeye anashtakiwa kushirikiana na katika mapigano ya dhidi ya M23 na pamoja na wanamgambo kama vile Codeco, ADF ama pia FDLR la kutoka Rwanda, nao pia wamewekwa kwenye orodha hiyo. Na hii Okapi inasema kwamba hizi habari imezitoa katika shirika la utangazaji la Ufaransa RFI. Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna vile ambavyo watu hawa wamechukulia vikwazo, na hili iwapo litatekelezwa linaweka, naona kwamba hili tangazo sana sana linaweka jeshi la Rwanda matatani, na kwa kuwa ikiwa jumuiya ya nchi za Ulaya zinamtaja, zinamuorodhesha kamanda wa kikosi maalum cha RDF kwenye vikwazo, kumaanisha kwamba hii si habari njema kwa nchi ya Rwanda, ndugu mtangazaji.
Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa, hapo nimekubaliana na wewe, na ndio maana nimekuambia kwamba wao wanatangulia.
Kwanza kuweka ushahidi kabla yaoneshe ulimwengu kinachoendelea, na hiyo ni mojawapo ya hatua inaonyesha kwamba ndio kabisa taifa jirani la Rwanda pia liko katika hali ya kuchunguzwa, kumulikwa zaidi ili kuenda kufuatilia mienendo na uhusiano wake na hilo jeshi hicho kikundi cha kinachovamia taifa jirani la demokrasia na kusababisha usalama mchache.
Mm. Mm. Mm.
Wanafuatilia kwa kawaida kwa ukaribu, wanafuatilia kwa ukaribu, ukiona wameanza kushikashika na kuweka vikwazo katika baadhi ya makamanda wa jeshi la taifa la Rwanda. Hiyo ni mojawapo, ni kama dalili ya kwamba wanaimulika sasa, wanaimulika na labda matokeo yake yatakuja kujulikana baadaye, tutakuja kujua kitakachofuatia, kwa sababu labda si ajabu kiongozi wao wataweza kuwatetea kama wanavyozoea kuwa wanateteana, labda wataweza kuwatetea tulifahamu, lakini sasa ukitizama kwa umbali unaona kwamba hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba yale yote wanayofanya yanafuatiliwa kwa ukaribu, yanamulikwa kwa ukaribu, na hivyo hata vile vikundi vingine tunavyoelezwa kwamba vilivyoshika silaha, vikundi vilivyoshika silaha katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huwa viko na watu nyuma, si kama ni vikundi peke yake, si vikundi hivi hivi tu, huwa viko na watu nyuma yake, na hao watu nyuma yao ndo baadhi yao labda wanaojiita Wakongomani sasa ambao wako katika na nyadhifa katika serikali ya Kongo, labda ni baadhi yao, na kama Waswahili wanavyosema bana, kishaweza kufumba moshi, wajua kwamba tayari wanamulikwa mulikwa hapo hapo.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Bila shaka.
Hiyo ni dalili ya kwamba kuna kitakachofuatia baadaye. Tusubiri tu, tuyape macho na masikio tu. Kwako mwenzangu.
Naam. Naam, bila shaka. Tumeona juzi jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likimulika wanajeshi wengi na vifaa vingi vya kutishatisha pale jijini Kinshasa. Hilo linaashiria, lina taswira au picha gani katika wakati huu ambapo nchi iko vitani, Bwana Osman?
Ndio hivyo kama wanavyosema wale watu katika mkoa ule wanasema kwamba vikuja kama maua ama mapambo. Wanajiuliza swali mpaka saizi, lakini nakumbuka wakati fulani wewe kuuliza swali hilo, je, mbona serikali ya Kongo haichukui hatua nayo ya kuonesha?
Mm,
Unajua, unapoguswa gusa wote jichoni, unapoguswa jichoni na mwenzio, afa pia saa zingine pia unamgusa ndani ya jicho pia, ama unamgusa sehemu fulani pia naye asikie. Lakini wewe mwenyewe ukaniambia kwamba kuna utaratibu uliofuata, basi labda tusubiri utaratibu utakaofuata. Lakini vifaa vyenyewe kama raia wanavyosema, hawajui kama vilikuja pale vimenunuliwa kama mapambo ya kupamba, kuonesha tu ya kwamba okay, nasi tunavyo, lakini haifanyi kazi yoyote. Watu wanajiuliza swali kama hilo, kwa sababu mtu anafuatiliwa mpaka unakaribia kuingia chumbani kwako kabisa, lakini uoneshi chochote, na pia utoe kucha zako kuonyesha.
mm,
Mpaka saizi ndio kidogo kuna fumbo hapo, kuna fumbo.
mm.
Ukikumbuka wakati ule ambapo ile ndege imejaribu kufanya kama dalili ya kusema inavuka mpaka kuingia, lakini uliona ikuja ikatulizwa tulizwa, tukaambiwa kwamba wale kuna baadhi ya
Sukhoi hiyo, karibu niseme sukari. Mm.
wanasiasa wa Kinshasa ambao kidogo sijui kwa manufaa yao ama labda wanafanya kazi na mvamia na ule taifa la jirani lao lile, hawajafahamu, lakini kuna kitu ambacho, kuna kizuizi fulani kiko katika vigogo wa siasa huko Kinshasa huko nasikia, na ndio hayo yote unayaona mpaka huwa yanafika hivyo wakati wote, raia wanaumia hapo, wanavamiwa, wanaumiwa, lakini hakuna ile green light ya kusema sasa endeni na nyinyi pia mjaribu kuonesha uwezo wetu.
Eh, mm. Naam, pia jana majuzi tarehe 28, 29 kumekuwepo na michezo ya jumuiya ya nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa maarufu kama Francophonie. Na hiyo ni habari nyingine ambayo siyo ya Hiyo ni habari ambayo pia ni habari ambayo siyo ya kuacha nje, ndugu Balala. Kitu kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusu hayo, kuhusu michezo hiyo ya Francophonie?
Okay, mkutano wa Francophonie, hata kabla sijazungumzia mengi, kabla uanze kupata mialiko, kuna dalili tulikuwa tumesikia kwamba yule anayesimamia yule Mrwanda yule anaitwa nani, yule mama yule ya kwamba
Naam. Louise Mushikiwabo ambaye ndiye katibu mkuu wa Francophonie.
na tulikuwa tumeshapata fununu ya kwamba yeye kidogo kuna vile alikuwa hajaalikwa huko, angeweza kualikwa huko. So kwa hivyo, na kama unavyofahamu ni kama taifa lake sijui kama limealikwa pia katika sababu ninapofuatilia walioko huko na taarifa tunazopata kutoka huko, sijajua kama pia taifa la Rwanda limewakilishwa huko, lakini waliowakilishwa huko nasikia wanaendelea kujadiliana, na pia ile swali la mashariki mwa Kongo pia nasikia limewekwa kwenye liko pia mezani, pia nasikia litachambuliwa pia na wahusika, labda tusikie tutakuja kufuatia baadaye atakayotokea ndani, kwa sababu haujakwisha bado, mpaka sasa bado naendelea nafikiri.
Mm.
Na kutokana na hilo na kutokana na kwamba yule mama akwenda yule Rwanda yule anaitwa mama ni Mushikiwabo ama na sijui kitu kama hivyo,
Mushikiwabo anaitwa Louise Mushikiwabo.
ya kutokuwepo kwake pia nao pia ni mojawapo ya dosari ambao si taifa lake pekee limeguswa na dosari, labda pia na baadhi ya taifa ambao ni Ufaransa pia ambao ulikuwa umempendekeza ili hali
Mhm.
umempendekeza na ili hali anatoka katika taifa ambalo halihusiani wala hali
Naam.
na Kifaransa, yani ya lugha yenyewe ya Kifaransa kidogo pia ni nako pia kumepata kutapata mpigo pia kutapata dosari fulani pia taifa la Ufaransa pia na waandalizi wote wa lugha ya Kifaransa, kwa sababu kama mwenyewe anayewakilisha lugha ya Kifaransa hakuwakilishwa, hakuitwa, hakualikwa, na waliompendekeza Wafaransa wenyewe labda hawakuweza kupata nafasi ya kuweza kumtetea ili aweze kuwepo, lakini mataifa mengine yalikuwepo na nasikia wanaendelea kujadiliana vizuri, na labda na hiyo pia ni moja wapo ya kuonyesha kwamba kama taifa la Rwanda ambalo limejitengua kwa Kifaransa ni kama limetengwa pia, ni mojawapo ya dalili ya kuonyesha kwamba limetengwa pia.
Mm.
Na
Jambo linaloeleweka ni kwamba unajua kati ya hizi nchi mbili huwezi jua ni yupi anayesema ukweli, huwezi jua ni yupi asiyesema ukweli. Taifa la Rwanda halijazungumza jambo lolote, halikusema chochote, lakini tangazo lililotokea lenyewe, wajua pale ni swala tu kwamba kwanza la Francophonie. Kwa hivyo swala la kiongozi wa Francophonie ambaye ni Louise Mushikiwabo, yeye ndiye msimamizi mkuu, ndiye mshikadau mkuu. Kwa hivyo imekuwa ni picha isiyo nzuri, labda tunaweza sema kwamba ni kuonyesha uhasama umefika, uhasama kati ya hizi nchi mbili umefika kiwango kipi? Kiwango cha juu, bwana Balala.
Naam, hiyo ni mojawapo ya dalili ya kwamba uhasama baina ya mataifa. Unajua, ukiangalia nchi ya Rwanda iliyovamia Kongo, nchi ya Kongo iliyovamiwa ndio nchi ambayo inatumia lugha ya Kifaransa kwa zaidi na inatambulika, lakini nchi iliyovamia ya Rwanda ni nchi ambayo inatumia Kiingereza, na cha ajabu ni kwamba anayesimamia lugha ya Kifaransa ni anatoa ameteuliwa katika nchi ya Kiingereza.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Kidogo ndio kuna mushkili fulani ambao kuna utata fulani kuelewa mfumo uliotumiwa, lakini kutokana na huu mkutano sasa kidogo umeweka wazi sasa, umeweka wazi ya kwamba Ufaransa
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ukiangalia vizuri ukiangalia vizuri kweli Hapo pamekuwepo pia na mchezo wa kisiasa.
la Kifaransa.
Hizi jumuiya nazo huwa zina mambo yake. Kama kwa mfano ninayo pia habari huku iliyoandikwa na Radio Okapi, okapinews.net, ile redio ya Umoja wa Mataifa ya kundi la MONUSCO lililoko pale mashariki mwa DRC, ambayo ilikuwa ni michezo ya 9 ya Francophonie. Patrick Muyaya ana adore, yani anasifu, Patrick Muyaya asifu sura ya DRC. Patrick Muyaya ni msemaji wa serikali, ni waziri wa utangazaji na msemaji wa serikali ya DRC. Katika hii habari anasema tarehe 27 ilikuwa Alhamisi iliyopita, tarehe 27 Julai mwaka 2023, waziri wa mawasiliano na utangazaji Patrick Muyaya alizungumzia mataifa yanayohusika na michezo hiyo katika alipokuwa katika mahojiano na waandishi kutoka nchi za kimataifa kuhusiana na hii mchezo ya mara ya 7 ya Francophonie. Kwa hivyo mbele ya media, mbele ya waandishi wa habari wa kitaifa na kimataifa tarehe 26 katikati ya vyombo vya habari katika Palais du Peuple, katika kasri ya raia ya Kinshasa, waziri wa mawasiliano Muyaya aliweka tu sura ya alisafisha sura ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na yeye, sura ya Kongo ambayo ulimwengu unaijua, sura ya nchi ya Lumumba, ndivyo alivyosema, sio hiyo ukweli wa mambo ulivyo kwenye uwanja. Hivyo ndivyo alisema. Aliendelea akisema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukizungumzia haswa mara nyingi huwa wanazungumzia, wanaiona kwenye mtazamo wa vita, uhasama, lakini magomvi na mapigano, lakini hawazungumzii kuhusu msimamo wake mwenyewe, msimamo wa wananchi wa wazalendo, msimamo wa nchi yote kwa jumla yote ni umejengwa, ulijengwa hapo mbeleni, ulijengwa vizuri hapo mbeleni. Hivyo ndivyo alivyosema. Na alisema tena pia jambo hapa ati karibuni nchi zote, karibuni katika nchi ambayo imebadilisha lugha, yani imebadilisha yani ambayo imebadilisha vile inavyozungumzwa, kwa sababu analisema kwamba tunapozungumzia mabadiliko ya narrative tunatoa ushahidi kupitia shirika, yani kushiriki vile mipangilio ya michezo ambayo itaruhusu itakubalia wawakilishi wote waweze kuona kwamba ukiukaji violence, yani ukiukaji wa haki, ukiukaji, ukatili, waweze kuona kwamba kile chochote kilichozungumziwa kuhusu Wakongomani ambayo sio kilichoko kwa hali ya ukweli wanavyoiona. So Patrick Muyaya kwa hivyo alizungumza kwamba alirudi mpaka nyuma, anasema kwamba mapigano ya miaka ya 1974 yaliwezesha DRC kuandikisha historia yake mzuri. So, kwa hivyo kuna pia vile vile tuliwahi kusikia Patrick Muyaya akisema kwamba wanahabari walipomuuliza kama Louise Mushikiwabo alialikwa, alisema kwamba yale yote tunayatayarisha pamoja, kwa hivyo hakuna vile ambavyo tumepanga bila yeye kujua. Na baadaye habari tunaweza kupasha wasikilizaji wetu ni kwamba kuna tangazo lililotoka kwenye msemaji wa katibu mkuu wa shirika la nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili ya Kifaransa kunradhi, akisema kwamba Patrick Muyaya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haikumwalika katibu mkuu wa Francophonie kirasmi, ya kwamba walimualika tu kwa maneno yani or verbally, ndio hapo ndipo alivyotangaza. Kwa hivyo ikawa ni ishara kuonyesha kwamba hakuna vile yeye angelikuja, lakini bila shaka lazima kumekuwepo na msimamizi wa Francophonie. Hiyo yote inaonyesha Bwana Osman mchezo wa paka na panya kati ya hizi nchi mbili, yani Rwanda na DRC. Wanisikia bado?
Inaonyesha kwamba okay, nakusikia kaka.
Naam, endelea, endelea. Endelea.
Inaonyesha kwamba kuna tofauti iliyo katikati. Inaonyesha kwamba kuna utofauti ulio katikati yao, na hiyo tofauti iliyo katikati yao ndio itakuja kusababisha labda wasiwe na uelewano na iwe ngumu kwao kuweza kuyafikia waliokuwa wanayalenga yani.
Naam. Naam. Kwa hivyo inaonekana kwamba huenda huu mtafaruku utazusha pia, kama ulivyosema awali, unaweza kuchafua pia hewa ya kanda nzima, yani eneo la East Africa pamoja na hata majumuiya ambayo yana jumuiya kama tuseme ya Afrika ya Mashariki, Afrika ya Kati, pamoja na yale makundi community zingine ambazo zinahusika pamoja na nchi hizi mbili, Bwana Barara.
Naam, kweli kabisa, kweli kabisa unavyozungumza, kweli kabisa ndio nikwambia kwamba kutakuja kuwa na kuna picha nyingine ambayo itaonekana si nzuri baina ya mataifa hayo mawili kutokana na hiyo tofauti iliyo katikati yao.
Mm, mm, mhm,
Kutakuja kuwa na mpasuko ambao utakuja kuwa kidogo mgumu kusema uweze kuzibwa na kufunikwa, kwa sababu unaona kama kisera hawaendi pamoja, kilugha hawaendi pamoja.
mm, naam,
Hata kama Patrick Muyaya amejaribu kufunika watu macho kwamba wanajadiliana na yule mama, lakini sidhani ya kwamba ni vile katika ile ya kusema tu kisiasa, yani wasioneshe waziwazi ya kwamba kuna tofauti iliyo katikati yao, lakini ndio pengo tofauti iliyoko inaonekana waziwazi, hata kama akijaribu kuweza labda kufanya kiuficho ama labda kufanya mfano ya kwamba wako pamoja, lakini hata kiziwi mwenyewe, kipofu mwenyewe anaona na kiziwi anasikia kwamba wataenda njia moja, hawako pamoja kabisa.
mm, naam, mm,
Na hiyo pia inaonyesha picha mbaya baina ya baadhi ya viongozi walioko ndani ya taifa la Jamhuri ya Kongo pia, kwa sababu Wamoja wanaweka vitu wazi na kuonyesha kwamba aliyetuvamia ni fulani na ni mbaya wetu, lakini wengine pia wanajaribu kuongea, okay, labda wanaongea kama kiuzazi kwa ile mfumbo ya wazazi, lakini raia wa chini wao wanasema waziwazi, wanaweka mambo wazi, wanasema ukweli ulivyo, na bila shaka sauti ya walio wengi ndio husikika, kwa sababu raia wa chini wenyewe wanaona, wao kwenye uwanja wao wanaona kinachoendelea na wanafahamu kinachoendelea. Lakini baadhi ya viongozi wanajaribu kuwekaweka mambo kifinyofinyo, yani kifumbofumbo, pasipo kuweka wazi.
Lakini tukizungumzia hapo pia ndugu Balala, ni kwamba tayari hivyo unavyozungumzia ni kwamba tayari hali ya kubonyezeana vidole kati ya mataifa imeanza, kwa maana wakati tuliona ziara ya Rais Sassou Nguesso alipotembelea nchi ya Rwanda, vyombo vya habari vya hususan vya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vya kimataifa na hata kitaifa, tuliona kwamba vimekashifu sana ziara hiyo, visema kwamba Brazzaville imesaliti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ingawa baadaye tumeona tangazo kutoka serikali ya Kidemokrasia ya Kongo ikisema kwamba wao hawana nia yoyote mbaya ya kusaliti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo wewe pia ulikuwa na mtazamo upi?
Mimi mtazamo wangu bado unabaki pale pale mwanangu, mtazamo wangu bado unabaki pale pale, kwa sababu kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya wale ambao wanajaribu kufunika funika vitu na pazia, lakini palipo na moshi hata ufunike na pazia, moshi inachengea, inatoka, inachongoza, inachomoza tu, watu wanaonekana.
Mm.
Na ndio vile hata yule alizungumza kwamba hamna ubaya wote ulioko ulionyesha picha kwa Sassou Nguesso ametembelea taifa jirani ya Rwanda na nani, ni usaliti, lakini kila mtu aliona na kila mtu anaelewa, na hata kama labda kuna vile wanajaribu kuficha ficha, lakini ukweli wa mambo huwa uko pale pale tu, uko pale pale.
Mm.
Ile picha alionyesha yule rais Sassou Nguesso, si kuna jambo fulani imemaanisha jambo fulani, lakini ndio tusubiri tutakuja kujua kitakachoendelea baadaye, subiri tu, lakini ile ilionyesha yani mojawapo ya dalili ya picha ambayo ilionyesha na imemaanisha kitu fulani.
Mm. Naam, Balala, pengine tukimalizia malizia nchi za Afrika, mkutano wa nchi za Afrika na Russia pamoja na anaitwaje huyu Putin. Habari ipi pale ulioona we mwenyewe kutoka hapo?
Yani ushirikiano baina ya mataifa ya Afrika na Russia huko kwa ujamaa
Naam.
ni kama wajua, okay, tunaweza kuchukua katika vipengele viwili, labda ni either kwa faida ya wao, ya faida ya Putin mwenyewe kusema aweze kujifanya kujikaribishia, yani kujisogeza karibu na bara la letu la Afrika, ama labda kuna labda mazuri yatakayokuja kutokea, kwa sababu ulivyoona walivyokuwa huko, si kwamba ni wote vile, lakini wale walifaulu kufika huko, kuna baadhi ya maombi waliombaomba, na mojawapo ya madalili ambayo labda tutakuja kuona kwa itakuja kuwa labda faida kwa bara letu ni kwamba tusikie kwamba Putin ni kama ameruhusu baadhi ya chakula fulani, baadhi ya ngano zitateremka, zitaletwa sasa Afrika, labda katika ile tunajaribu kutizama katika mizani Miwili, aidha ni kwa faida ya bara la Afrika ama ni kwa faida ya Putin mwenyewe, ya Urusi wenyewe, kutokana na hatuwezi kusema kwamba labda ni kutokana na ile mgogoro waliokuwa nao na Ukraine, hayo ni mambo yao, lakini sasa kusema achanganye pia katika wakati huu ambapo wao katika mambo yao ya mavurugano ya na Ukraine, afu anaalika, anapea mwaliko bara letu la Afrika, hapo kidogo ndio hatujaweza kuwekwa wazi kitakachokuja kufuatia, aidha ni kwa faida yetu wa Afrika, bara letu la Afrika, ama labda kuna madhumuni fulani ambapo labda Ukraine inamulika kwa mbali ambapo hatujaona sisi kama Afrika.
Mm. Mm. Mm-hmm. Lakini ukiangalia sana sana haswa nchi zilizoenda pale, viongozi ni wale ambao wako na tuseme ile tunaweza kuita urafiki, urafiki ambao usio wa kawaida, urafiki mkubwa na Putin ama na Russia.
Bara lijaona kama bara la
Tunasema kama kwa mfano nchi kama Uganda, Yoweri Museveni, nchi kama Burundi tumeona Evariste Ndayishimiye. Hii nafikiri kwamba huenda pia imekuwa ni namna ya nchi hizi kujitafutia uungwaji mkono haswa wa kijeshi na kiuchumi kutoka Russia.
Ndio, yawezekana hata yawezekana, ama labda pia kunaweza kuwa na malengo mengine, labda ni vigogo vya mataifa yale mazito mazito ambayo labda yanataka kuonyesha kupinzana wao kwa wao kwa kuonyesha waliokuwa rafiki na bara letu la Afrika.
Naam, ndugu Barara, habari hatuwezi kutoka pia bila kuzungumza kuhusu mageuzi au mapinduzi ya kijeshi nchini Niger. Nchi hizi nchi ni kumaanisha Afrika kunaenda kurudia ule wakati wa kimapinduzi.
Naam, yani nao hiyo dalili, lakini imekemewa na wamejaribu kukemea kemea, ila lakini sijafahamu kama bara linataka kugeuzwa tena katika ule mfumo wa kimapinduzi. Tulikuwa tunafikiria kwamba demokrasia imechipuka katika bara letu, imeweza kuchipuka, lakini sasa tunashangaa bana kuona mapinduzi yanakuwa na yakubalika na bado taifa linasonga mbele, halichukui vikwazo, alionyesha alikanywi, waliohusika wachukuliwi labda hatua yoyote ile ya kinidhamu. Tunashangaa, hata sisi tumeshangaa kabisa, lakini labda mambo
Хотел бы сказать, что мы
hayajatulia, labda kuna yale yatakuja kufuatia baadaye, kwa sababu taifa tulivyokuwa tumejua kwamba bara letu la Afrika limekuwa bara la kidemokrasia, watu kubadilishana madaraka, mamlaka kwa njia ya kidemokrasia. Je, tunashangaa kuna baadhi ya nchi ambazo bado zinakaa kasumba, yani zina ule naweza ni ubabe ubabe wa kufanya mapinduzi ya kiserikali na angamiza baadhi ya.
Lakini mara nyingi Bwana Osman ni kwamba huwa tunaona kwamba mara nyingi hii mapinduzi huwa yanasponsiwa, yanagharamiwa na nchi mojawapo fulani za ng'ambo.
Naam. Kama tukitazama hii iliyokuwa hivi karibuni ya Mali, kama Ufaransa nafikiri inahusika katika mojawapo ya kuchangia. Naam, kwa hiyo ni faida fulani, ndio nakwambia ni kwa manufaa ya baadhi ya vigogo mataifa makubwa makubwa hayo.
Naam, bila shaka. Ndugu Osman Barara, ningependa tufikie kikomo kwa siku ya leo. Una yapi ya kumalizia kisha tuagane, Bwana Barara? Halo?
Bila shaka langu la kumalizia, nizidi kuomba Bara letu la Afrika lisije likarudi katika mfumo wa kimapinduzi ya kimababe, ya kimabavu, mapinduzi ya kiserikali ya kimabavu, ndilo tungeweza kuwa tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Pengine ni ya kwamba labda katika kuwatakia mema ndugu zetu wanao kumbana na mambo ya umwagikaji wa damu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia labda tuweze kuomba Mungu aweze kuwafanyia moyo mwepesi wote, waweze kuweza kulainika na kuweza kujua kujali maslahi ya wananchi wao wale wanaoangamizwa kiholela pasipokuwa na sababu lolote. Penginepo nafikiri na kwa ufupi ni hayo tu yanayojiri, na tutazidi kuwapekulia pekulia wasikilizaji wetu. Bila shaka nafikiri kwa kuaga pia nasema shukrani kwa wasikilizaji wetu wote, na twazidi kuandalia endelea vipi vitakavyotokea wakati wote. Alikuwa ni mimi mtangazaji wenu Faraji Osman Barara wa kitengo cha Kiswahili toka Radio Urumuri hapa jijini Nairobi. Alamsiki.
Binuru, shukrani kaka Osman Faraja Barara, nawe uwe na wakati mwema hapo ulipo. Hadi wakati mwingine, kuwa na usiku mwanana.
Inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Radio Urumuri, hayo yalikuwa ni mahojiano ya uchaguzi na uchambuzi baina ya mimi pamoja na mtangazaji mwenza Osman Faraji Barara wa idhaa ya Kiswahili. Kwa hivyo basi hii itakuwa ndio tamati ya vipindi vyetu kwa siku hii ya leo, na bila shaka tunawatakia kuendelea kuwa na amani Afrika Mashariki, mahali pale pote ambapo tumezungumzia. Nasi tutakuwa tukijizatiti kuwaletea habari murwa kabisa na zilizotakata, zilizo thamini, zilizo kamili, zisizo na bugdha kutoka mahali ambapo zipo. Punde tu tutakapokuwa tukizipata katika lugha ya Kiswahili, tunaahidi ya kwamba tutakuwa tukiwapasha, na vile vile tuwatakie kila laheri wasikilizaji wetu wote mahali popote walipo nchini Rwanda. Tumezungumzia mambo kuhusu Rwanda, raia, viongozi na wengine. Muwe na wakati mwema. Burundi, Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, na kokote kule ambapo Radio Urumuri wasikilizaji wetu walipo Afrika nzima. Najua tuna wasikilizaji Afrika ya Kusini, tuna wasikilizaji Msumbiji wa lugha ya Kiswahili, tuna wasikilizaji katika Afrika Magharibi, Uganda hatujawasahau. Watu wa Uganda, watoto wa Kaguta tunawasabahi pia nyinyi, hatuwezi kuwasahau. Vile vile tunawasabahi watu ambao pia wamo Congo Brazzaville. Pia Congo Brazzaville tuna watu wanaotufuatilia, wanaofuatilia Radio Urumuri, pia na wao ni wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, bila kusahau wale wengine waliopo kwenye mabara mengine, bara la Ulaya, Marekani, Asia, bara la Australia, wote popote pale mlipo, nyote muko katika mioyo yetu. Radio Urumuri ina wasabahi, inawataja na inawaona kuwa nyinyi ni watu wa maana sana. Iwapo umetusikiza kwa leo, tunangoja feedback kutoka kwako, na bila shaka pia bonyeze subscribe kwenye ipo na like, ili tuweze vipindi vyetu vitakavyokuwa vikipeperushwa uwe unavipata moja kwa moja bila kungojea. Nami sina la ziada ila tu kuwaalika na kuwatakia kila laheri, lakini pia ninawaaga Kwa msemo usemao, pendapo mema hurudi mema. Alamsiki, mimi ni wenu Fabian Mwita. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.
Tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani.